And gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So one among the trending things huko mitandaoni ni kitu ambacho amekifanya Juma Lokole. Sasa Juma Lokole ameamua kuvujisha udaku, yani umbea, kuhusiana na situation ambayo inasemekana imewaacha watu wengi sana kwenye maswali. Watu wamekuwa wakijiuliza exactly Juma Lokole alikuwa anamzungumzia nani? Kwa sababu watu wameshindwa kuelewa kwamba Juma Lokole wakati anazungumzia hii issue, yani huo udaku sasa, hakuweka mambo bayana wala hakutaja jina. Lakini kwa jinsi alivyoelezea kwa kodi ambayo ameitoa, inaonekana kabisa wazi alikuwa anamzungumzia Harmonize, kwa sababu huwa anamuitaga Kijeba kutokana na kwamba Harmonize, yani jamaa huyo ni mfupi, lakini pia vile vile kwa upande huo mwingine huyo bidada sasa ambaye Juma Lokole amemzungumzia ni mtu ambaye ameshawahi kuzaa na kaka yake, ambaye hapa nadhani alikuwa anamzungumzia Diamond Platnumz. Kwa hiyo hapa ni kwamba Juma Lokole alikuwa anamzungumzia Harmonize pamoja na moja kati ya baby mamas wa Diamond Platnumz. Na wadau wakawa wanajiuliza ni nani? Either ni Tanasha Donna kutoka Kenya au ni Zari the Boss Lady, maana hata hao wote wameonekana wako huko Zanzibar. Sasa anaenda kufungua kodi eh? Lakini at the end of the day amegusia kwamba kuna mahusiano au kuna jambo ambalo linaendelea low key kati ya Harmonize pamoja na moja kati ya baby mamas wa Diamond Platnumz ambaye hivi karibuni alionekana yupo Zanzibar. Sasa wadau wakawa wanajiuliza ni Zari au ni Tanasha Donna amedondoka Zanzibar hivi karibuni na ameonekana yupo close na Harmonize. So mambo yamekuwa mazito kweli kweli, na inasemekana kwamba hivi Konde ana mahusiano ya karibu sana na mmoja kati ya baby mamas wa Diamond Platnumz. Na ukizungumzia upande wa Zari, Zari the Boss Lady ni mtu ambaye anamsupport Harmonize kwa muda mrefu. Lakini pia ukimgusia Tanasha Donna, hivi karibuni mnakumbuka Tanasha Donna alienda comment katika page ya Harmonize na kumuita Mr. Nyash. Na kwa watu wengine hiyo comment ni kama alikuwa anaonekana yuko interested kwa Harmonize kwa namna moja au nyingine. So wadau wanajiuliza sasa hivi ni nani kati yao, either ni Tanasha au Zari the Boss Lady, ambayo inasemekana mmoja wao wako na mahusiano ya karibu sana na Harmonize na walionekana pamoja hivi karibuni huko Zanzibar. Sasa Juma Lokole katika video yake alisema baada ya jembe lake kukataa kutumika, hapo alikuwa anazungumzia kwamba yani Konde Boy kulikuwa kuna tetesi ya kwamba Harmonize alimtaka Kajala, yani arudiane naye, lakini inasemekana sasa Kajala alikataa. Ndio maana hapo Juma Lokole anasema jembe lake amemkataa, yani kakataa kutumika, ikimaanisha kwamba baada ya Kajala kukataa kutumika, Harmonize amedondoka upande mwingine kwa ex-girlfriend au baby mama wa Diamond Platnumz. So Juma Lokole aliendelea kusema alipokuja kuongeza maneno bibi yenu, na watu wanajua kabisa akisema bibi bibi hapa anamzungumzia mwanamke ambaye umri umeenda, yani age go, na mwanadada ambaye ameshawahi kuzaa na Diamond Platnumz ambaye umri umeenda sio mwingine bali ni Bitu Kinao, yani Zari the Boss Lady. Kwa hiyo watu wamehisi kwamba hii kodi ambayo Juma Lokole kaongea kwa mafumbo inaweza ikawa inamhusu Zari the Boss Lady na Harmonize kwamba wako na ukaribu, na inasemekana wameonekana wakiwa huko Zanzibar. Na ukiachana na hayo, pia katika kipindi cha Mashamsham Juma Lokole alienda kutoboa siri na kusema kwamba alivyofika mgeni huyo, yani huyo baby mama wa Diamond Platnumz, alipokelewa na machawa wake Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na comment section imelipuka. Naenda kusoma kama ifuatavyo. Mmoja anasema Juma ushamsaliti Zari. Mwingine anasema mwisho umejijua bora wewe nini. Mwingine akasema Zari nimekutana naye Zanzibar Ijumaa, sasa siyajui. Mwingine akasema Bombo Club. Mwingine anasema huyo itakuwa wa Kenya huyo, yani kwamba eti Tanasha Donna. Huyu mwingine anasema humu hakuwezi kuwa sawa, nyie umbea utaniua, sema mwache bibi yetu aenjoy, akimaanisha Zari. Mwingine anasema Kijeba Harmonize huyo bibi sio tukinao kweli. Jamani Juma unanisumbua kichwa bwana.
Mwingine anasema Tanasha yupo na Harmonize Zanzibar. Mwingine anasema Tanasha Donna tayari kaingia anga za Makonde, kazi ipo. Mwingine akasema sahii yuko Malindi, mtoto anatazama post. Mwingine anasema ila mbona Zari amekuja Zanzibar na mumewe na familia yake, kuna ubaya gani? Na Tanasha yuko Mombasa, Kenya. Sasa Juma unajaribu sana kuwachafua hawa watu. Plus Hamisa sijui unatumwa, it's not good. Mbona Diamond alienda Zimbabwe akapokelewa na BFF wake Zari akamkaribisha mpaka kwake? That's how families are like. Usipende kuwachafua hawa watu, sio vizuri. Mwingine anasema kama vipi roho inakuuma, nenda na wewe ukatumike. Huwezi shindana na mwanamke mwenzio, wivu unakukausha damu. Nenda kamjibu Zuchu kwa nini uongee naye, ila yeye kakusamehe. Maisha mafupi, acha chuki, unamchukia Konde huku kakuzidi mpaka jinsia. Jamani. Hapa anamchamba Juma, anasema kwamba ana wivu, ana roho mbaya. Anyways, comments zipo nyingi nyingi sana. For more trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.